Naam, wana UKUU wa Mwafrika, karibuni tena katika chaneli yetu hapa. Tunapoangalia mambo mbalimbali yaliyoko Afrika na mengine nje ya hii dunia. Lakini hapa ni Ibrahim Traore ameingilia kati mgogoro unaoendelea hapo Mashariki ya Kati kati ya Israeli na Iran, au tunaweza kusema Marekani na Iran, kwa sababu Israeli ni kibwana mdogo ambacho ni kibwana mdogo cha taifa mama ambalo ni Marekani. Kwa hiyo yani, huo ndio ukweli wenyewe, kwa sababu zamani tulikuwa tunaambiwa kuwa Israeli amepiga taifa fulani, Israeli, mataifa ya Kiarabu yamejikusanya yalitaka kupigana na Israeli, lakini Israeli ameyashinda haya mataifa. Lakini mwisho wa siku sasa, kwa sababu sasa hivi ni utandawazi na mitandao, tupo kwenye upande wa globalization, kwa hiyo huwezi ukaficha tena, manake jambo linaeleweka wazi. Kimsingi ni kuwa Israeli alikuwa amezidiwa na amezidiwa pakubwa, sio padogo. Ndio maana ikabidi aite msaada kutoka Marekani. Hayo tutakuja kuyajadili wakati mwingine, kwa sababu hapa niko na Simba wa Afrika, Captain Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso. Amewezaje kuingilia huu mgogoro unaoendelea kati ya Irani na Israeli? Okay. Kama tunavyojua kuwa Ibrahim Traore amekuwa akienda kinyume sana na sera za watu wa Magharibi, na hataki kabisa, kwa sababu ukumbuke unyonyaji ambao wamekuwa wakiufanya, na zaidi sana watu wa Magharibi hawataki mtu mwenye akili. Akipatikana mwenye akili, basi haraka haraka kwa huku Afrika wanataka wakimbie kumuua. Sio Afrika tu, hata maeneo mengine. Ndio maana umeona Ayatollah Khamenei amekuwa ni mtu ambaye yuko smart sana kichwani. Ndio maana wanataka wauondoe utawala wake pale katika taifa hili la Waajemi, kwa sababu wale sio Waarabu, tukumbuke wale ni Waajemi. Kwa sababu sasa Ibrahim Traore amekuwa yuko kinyume sana na sera za watu wa Magharibi, sera ambazo ni wao wanajifanya kuwa ni mabwana wakubwa, wanyonyaji, awa mabepari, matapeli ambao wanakuja kupora rasilimali za Afrika huku wakitufunga kwenye mikopo, hasa hasa kuhusiana na makampuni au mashirika yao haya ya kifedha, shirika kama IMF, shirika kama Benki ya Dunia na mashirika mengine mengine ambayo, kwa sababu ukumbuke, mambo ya ukoloni yalipoisha walikuja na njia zingine, wakabuni njia zingine za kukopesha bara la Afrika. Sasa katika mojawapo ya kitu ambacho Ibrahim Traore amekuwa akidili nacho katika taifa la Burkina Faso ni kuondoa kambi za jeshi la Ufaransa, lakini pia huo ukanda wa Saheli kuondoa kambi za jeshi la Marekani. Mfano, tunakumbuka Niger pale kulikuwa na kambi za jeshi la Marekani ambapo kiongozi mkuu huyu wa Niger ambaye ni Ibrahim Tchiani aliamua kuziondoa zile kambi kwa sababu anasema ziko hapa, hatujui ni nini zinachokifanya. Kwa hiyo sasa kupitia hivi vita, mfano unaona namna ambavyo Marekani ameingilia kati kwenda kuisaidia Israeli iliyokuwa inazama, na ametumia zile B2 stealth bomber kwenda kulipua eneo ambalo linaaminika kuwa ni facility ya nuclear, yani kurutubisha madini ya uranium ili kupelekea kutengeneza mabomu ya nuclear kwa taifa la Irani. Mmeona na Marekani amepeleka pale hizi stealth bomber ambazo ametumia yale sasa makombora makubwa, hizi zinaitwa bunker booster, hizi GBU hizo ambazo sasa zinabebwa na ndege, na ndege yenyewe ni B2 stealth bomber ambayo ni ndege hatari sana ya kivita ya Marekani. Na hili lote ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna kambi za jeshi la Marekani hiyo Mashariki ya Kati.
Na kwa sababu ndege hizi hazijaruka moja kwa moja kutokea Marekani kuja kulipua pale na kurudi Marekani, hapana. Ndege hizi zimekuwepo hapo kwenye hizi kambi za kijeshi ambazo zilizoko hapo Mashariki ya Kati, na ndege hizi ndizo sasa zimetoka hapo. Ndio maana umeona Mwajemi alichokiongea, amesema kuwa yeyote ambaye amehusika kwa Marekani kufanikisha hiki alichokifanya ndani ya taifa la Irani, basi hiyo tumeichukua kama mkopo na malipo yatakuja kutokea baadaye. Ndio maana unaona Marekani ameongea hivyo. Hii yote ni kwa sababu hiyo. Kwa hiyo sasa katika hali ya namna hii ni kwa sababu waliofanikisha au kilichofanikisha hii Marekani kwenda kuingia ndani ya anga la Irani na kuanza kupiga, maana alipiga maeneo matatu, sasa kubwa ikiwa ni hapo kwenye hapo wanasema ni facility ya madini haya ya uranium, ingawa Marekani mpaka sasa hajui hii shehena ya uranium iko wapi nchini Irani, hajaelewa mpaka sasa, hajui iko wapi, ndio maana iko hivyo. Lakini hasa hasa kwenye hiki kituo ambacho wamekipiga, maana wamepiga maeneo matatu, lakini hapa walipopiga ndipo ambapo panaaminika kuwa ndio ilikuwa ni facility ya kutengeneza mabomu ya nyuklia, ambapo sasa Wairani wenyewe wanasema wamepiga ni mlangoni pa kuingilia, alafu walikuwa wameshaondoa zamani hapo. Kwa hiyo hii yote inatokana na kambi za jeshi la Marekani ambazo ziko Mashariki ya Kati, kwa sababu zile hayo maeneo yote ambapo yamezungukwa, hayo yaliyozungukwa, hii Iran imezungukwa na maeneo ambayo kuna kambi kama 31 kambi za jeshi la Marekani, kambi 31 za jeshi la Marekani ziko hapo zimeizunguka Iran, kwa sababu sio salama kwao. Maana wanasema hivyo, wao ndio wanavyoongea hivyo, kwa Irani akiendelea kuwepo pale sio salama kwao. Kwa sasa hiki ndicho kilichomuibua Ibrahim Traore kuja kusema kuwa mnaona haya ambayo tumekuwa tukiwaambia Afrika kuwa kambi hizi za kijeshi zinatakiwa ziondoke huku, kwa sababu hizi kambi zikiendelea kuwepo huku, unaona yani vita vinaweza vikasambaa kwa haraka sana, kwa sababu kuna kambi za jeshi za Marekani ndani ya Afrika. Na ungeshangaa hizi kambi za jeshi la Marekani zinafanya nini Afrika? Yani ni kitu gani ambacho wanakifanya Afrika? Yani kwa nini wameleta kambi za kijeshi Afrika? Yote hii ni kwa sababu ya mali ambazo wanaendelea kupora ndani ya rasilimali wanazoendelea kupora ndani ya bara la Afrika. Ndio maana watu ambao wana akili wameamua kuziondoa hizo kambi za jeshi. Waambia jamani, ondokeni, nendeni. Umeona Senegal na wao pia wameondoa kambi za jeshi la Ufaransa. Umeona Chad na wao pia wanaondoa kambi za jeshi la Ufaransa na kuwaambia sasa ondokeni, nendeni, hatuwahitaji hapa. Ndio maana nakuambia huu mgogoro Ibrahim Traore ameingilia ndani kuwakumbusha wa Afrika kuwa angalieni kinachotokea pale Mashariki ya Kati, angalieni hiki ambacho kinaendelea pale, kwa sababu ya kambi za jeshi la Marekani ambazo ziko pale. Ndio maana unaona Marekani anaweza kaongea tu, na wakati huo ameongea anakuja anaanza kufanya mashambulizi, anaanza kulipua, anaanza kufanya vitu vya ajabu na vituko vya ajabu. Kwa hiyo ndio maana sasa Traore ameongea hivyo, kwa sababu tukumbuke pia aliwahi kuongea huyu Julius Malema, huyu ni mwenyekiti wa chama cha EFF, Economic Freedom Fighters cha Afrika Kusini, ambacho ni chama cha upinzani. Aliwahi kuongea vizuri sana, na katika maongezi yake akasema kuwa mfano katika taifa la ni taifa gani lile? Ngoja najaribu kulikumbuka. Liko karibu tu na Afrika Kusini. Kuna kambi za jeshi la Marekani ambapo Marekani wakiamua kuja kuivamia Afrika Kusini wanaweza kutumia ndege ambazo ni chini ya dakika 2 zinakuwa zimefika pale, na ni Botswana. Hili taifa ni Botswana, ambapo wakiamua kutumia, yani kuja kuivamia Afrika Kusini, ni ndani ya dakika 2 tayari hizi ndege zitakuwa zimeshafika ndani ya Afrika Kusini, na watakuwa hawajalipa jeshi la Afrika Kusini kujiandaa. Lakini hii yote ni kwa sababu ya kambi za kijeshi zinafanya nini? Ni nani aliyeweka kambi yake? Taifa gani limeweka kambi ya kijeshi ndani ya taifa la Marekani? Ni taifa gani?
Aya, ni taifa gani limeweka kambi za kijeshi ndani ya taifa la Ufaransa? Labda tujiulize hivyo, kwa sababu kuna kipindi ambacho tutakumbuka Macron, Emmanuel Macron alikuwa anasema tunatakiwa tuongee vizuri na Ibrahim Traore ili turudishe kambi za kijeshi, na Traore alijibu vizuri sana, akasema tunawashukuru kwa konsani yenu, lakini kwa sababu mna ushirika mzuri na Marekani, kambi zenu pelekeni kule Marekani, kambi zenu za kijeshi msizilete huku, kwa sababu huku hatuzihitaji. Maana ndicho kilichotokea pale Iran. Yaani Iran, Marekani anasema naenda kuivamia, mandege yale hayajatoka straight moja kwa moja Marekani kwenda kuivamia Irani. No, ni ndege ambazo ziko hapo hapo, maana Marekani aishazipeleka hapo kwenye mataifa baadhi. Ndio maana Iran amesema kuwa yeyote aliyehusika kwa njia moja ama njia nyingine, naye yuko kwenye listi ya kulipa malipo haya ambayo tutayatembeza au kichapo ambacho tutatembeza kwa wale wote waliohusika kumsaidia Marekani kufanikisha ushetani aliyoufanya ndani ya taifa la Iran. Kwa hiyo ndugu zanguni, ndivyo hivyo. Ndio maana hii imemuibua Ibrahim Traore kuwataka wa Afrika wafuatilie kile kinachoendelea pale Mashariki ya Kati, alafu wajifunze kwa operation ambayo Marekani ameenda kuifanya ndani ya taifa la Irani kupitia kambi zilizoko pale katika mataifa jirani. Na kama mnakumbuka kuwa Iraki imepeleka kesi katika Umoja wa Mataifa kuishtaki Israeli kutumia anga yake kuishambulia Irani, kwa sababu ndege hizi zikishambulia zinarudi kwenye anga la Iraki, kwa sababu Iraki ndio iko karibu na Irani pale. Kwa hiyo ndivyo mambo yanavyoenda hivyo ndugu zanguni. Kwa hiyo nikaona niwaletee taarifa hii ili muweze kuijua. Asanteni sana.